Siri nyingine njema na teule tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Hujambo na karibu. Jina langu ni Ahmed Darwesh. Tunaanza taarifa zetu ambapo alikuwa waziri wa ardhi Bi Charity Ngilu mapema hii leo alitangaza kujiondoa kwake kutoka wadhifa huo huku akitoa fursa ya yeye kuchunguzwa. Ngilu alisema kwamba pindi uchunguzi utakapokamilika, ana imani kwamba atarejeshwa kwenye wadhifa wake.
I have therefore, with immediate effect, stepped aside from my responsibilities as the Cabinet Secretary in charge of Land, Housing and Urban Development. Today, I stand before you as an accused person, people whose identities I do not know and who have accused me for what crimes I am unaware of what they have said that I have done as I step down, unfortunately. I do know very powerful people are certainly have been unhappy with the work that we have done. And therefore they will use all means possible within their powers where they are to make sure that the things that we have been doing here are not carried out. We must fight graft. We must fight corruption. And therefore I will support the president in all ways to fight corruption. However, it cannot be selective, nor can it be aimed at people who are doing well.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ya Bi Charity Ngilu, tuelekee kwenye kisanga kinginecho ambacho kumekuwa na kisanga katika eneo moja katika mji wa Nakuru pale kundi moja la makondakta wa matatu lilipovamia wenzao wawili na kuwavua nguo hadharani na kisha kuwaosha mbele ya umma kwa madai kwamba walikuwa wachafu kupita kiasi. Wawili hao basi walipitia fedheha hiyo katika kituo kimoja karibu na hospitali ya Rift Valley mjini humo. Makondakta wenzao walitafuta mitungi ya maji, sabuni na hata vipande vya magunia na kuvitumia katika kuwasugua wawili hao. Baadaye walifanyiwa mchango wa kuwezesha wanunue mavazi mengine pamoja na sabuni. Makondakta waliwakashifa wenzao wakisema kwamba wamekuwa kero kubwa kwa abiria wa magari wanaoabiri, huku wakilazimika kwamba wakilalama kwamba wawili hao wanatoa harufu mbaya ya kukirihisha kwa sababu ya kutooga.
Waoshe na hizi mawe ndio wasikie uchungu, ama ile gunia tunachonga kwanza inakuwa ngumu, tunakwaruza, inamkwaruza ndio sasa atakuwa akionaga mawe maji anatoroka.
Ndivyo nimeshindwa kumeendaje. Mimi sijui. Kwa nini? Na siringi, lakini wamenionea, wameona ning'are, lakini mimi sikuwa mchafu. Ni kwa raha zao venye wako na shida hizo zangu mingi. Na kusema ukweli mbele ya Mungu, mwenye amefanya hivyo na ameshuhudia hiyo, hata Mungu atamuona.
Naam, hata mimi nashindwa kumeendaje. Kando na hayo, wakazi wa kaunti ya Nairobi mapema hii leo waliamkia tukio la kushangaza lililohusisha punda watano waliokuwa wamefungwa katika barabara ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Punda hao waliokuwa na ujumbe ulioandikwa kwa rangi walidhamiria kupitisha ujumbe kuhusu hali ya ufisadi ilivyokithiri humu nchini. Hata hivyo, polisi wanawasaka watu waliohusika katika kuwasilisha punda hao ama kuwafunga punda hao katika barabara hiyo ya Kenyatta.
Wanasema kuwa kuku mgeni hakosi kamba mguuni, ila safari hii wakazi wa kaunti ya Nairobi waliraukia wageni wa aina yake, na bila shaka hawakukosa kamba zao. Punda hao waliopakwa rangi nyeupe na nyeusi sawia na pundamilia walikuwa na risala mwilini mwao. Polisi na serikali ya kaunti ya Nairobi wakianzisha uchunguzi ya asili ya punda hao watano waliopatikana wamefungwa kwenye barabara ya Kenyatta. Baadhi ya ujumbe ulioandikwa uliambatana na uchunguzi wa ufisadi unaoendelea humu nchini. Inadaiwa kuwa daktari wa wanyama alihusika katika shughuli hiyo ili kuhakikisha kuwa haki za wanyama hao zimeimarishwa, kando na rangi iliyotumika ikisemekana kutokuwa na kemikali aina ya lead inayodhuru wanyama. Sio mara ya kwanza kwa wanyama kutumika na wanaharakati kuwa mbinu ya kupitisha ujumbe. Ni hivi majuzi tu pale nguruwe waliposafirishwa hadi kwenye majengo ya bunge. Waliohusika na maandamano haya chini ya kauli mbiu ya Occupy Parliament walisema kuwa walifanya hivyo kuupinga ulafi na ufisadi waliodai umekithiri bungeni. Saida Swaleh, KTN.
Tukielekea katika mahakama ya Mombasa ni kwamba mahakama ya Mombasa imeamuru wasichana watatu ambao ni watuhumiwa wa ugaidi kuwekwa korokoroni kwa siku 20 zaidi ili kuruhusu uchunguzi dhidi yao ukamilike. Mahakama imetoa uamuzi huo baada ya kuambiwa kwamba watatu hao wanaweza kutoroka kutoka humu nchini, hasa baada ya kukamatwa katika eneo la Elwak walipokuwa wakivuka kuingia Somalia, ambapo vyombo vya usalama vinasema kwamba walikuwa wamesajiliwa kuwa magaidi. John Juma amefuatilia suala hilo mahakamani na hapa ana maelezo zaidi.
Ummul Khair mwenye umri wa miaka 19 kutoka Zanzibar, wenzake wawili kutoka Malindi, Hadija Abubakar mwenye umri wa miaka 20 na Mariam Sud umri miaka 24 wakiwa kizimbani Mombasa. Upande wa mashtaka ukiwahusisha na ugaidi, mbali na wao kutajwa kuwa wana uwezo mkubwa wa kutoroka kutoka humu nchini.
Clearly, Your Honor, the respondents before you are flight risks.
There is no material information provided before this honorable court to sustain in any way the allegations.
Mahakama ikakubali wazuiliwe kwa siku 20.
The first reason is that it is not in dispute that the three suspects were arrested while en route to Somalia, and if admitted to bond bail pending investigations, there are high chances of them leaving the jurisdiction of this court, thereby prejudicing the investigations. Further, the right to liberty is not absolute as provided under Article 24 of the Constitution. The reasons given by the prosecution to limit that right are plausible. I've also taken judicial notice of the nature of the investigations and insecurity in our country posed by various terror groups. Finally, the fact that the suspects have not been charged with any offense does not mean that they cannot be detained legally. So 20 days in custody.
Watazuiliwa katika vituo vya polisi tofauti vya Kilindini, Makupa na Nyali. Kesi yao itatajwa tarehe 20 Aprili ambapo inatarajiwa watafunguliwa mashtaka.
On the overpolarization of this
Walikamatwa eneo la Elwak Wajir wiki jana wakitaka kuingia Somalia, polisi wakisema lengo lao lilikuwa kujiunga na makundi ya kigaidi, kushiriki vita vya jihadi na mauaji ya kujitoa mhanga. Kwa mjibu wa vyombo vya usalama, makundi ya kigaidi yanatumia mitandao ya kijamii kusajili vijana, hasa wanaosoma katika taasisi na vyuo vikuu, kwa kisingizio cha kuwapa ufadhili wa masomo ya juu ughaibuni au kuwapa ajira zenye malipo bora.
You are imagining wewe umepata scholarship unaenda kusoma. Ukifika huko, some individuals are waiting for you. You are converted to go to some area where you are taught to mambo ya jihadism. Wengine maswala ya kuwa suicide bombers.
Vyombo vya usalama vikisema kwamba makundi ya kigaidi yamebuni mbinu mpya kutumia mitandao ya kijamii kusajili vijana. Changamoto ni kwao kubuni mbinu za kisasa kukabili hali hiyo. John Juma, KTN, katika mahakama ya Mombasa.
Idadi ya simba humu nchini inaendelea kupungua baada ya simba mmoja kuuawa hapo jana katika eneo la Kajiado. Watu wanne wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na simba watano ambao wamekuwa wakiyavamia maboma yao na kula mifugo yao. Kulingana na wanne hao, walivamiwa baada ya simba hao walipokuwa wakitafuta mbuzi wao waliopotea. Alimanzo anatuarifu zaidi.
Uhasama kati ya binadamu na wanyamapori ungalipo, hususan sehemu ambazo zinapakana na hifadhi au mbuga za wanyamapori. Katika kijiji cha Mtoronke, kaunti ya Kajiado, hali hii iko wazi baada ya simba wanaoonekana wakirandaranda hususan nyakati za usiku wakivamia maboma ya wenyewe na kuwala mifugo yao. Usiku wa kuamkia jana, wenyeji kijijini humo walijikusanya kuwatafuta mbuzi wao ambao walikuwa wamepotea, na kwa bahati mbaya wakakutana na familia ya simba watano ambao waliwavamia na kuwajeruhi. Simba mmoja aliuawa kwenye purukushani hiyo.
Alafu mimi tunakimbiza yeye mpaka uingie msituni. Kuingia msituni ulikuwa watu tatu, ukajaribu kuweka, kaweka mkuki, mimi kaweka kijana ya mbele niweka, alafu kakimbiza mimi kaweka, kakanyaga hapa mguu, ukashika, ukaangusha.
Waathiriwa hao ambao walionekana na majeraha ya kucha za simba wamelazwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Kajiado, huku watatu wakiripotiwa kuwa katika hali mbaya ya majeraha. Wenyeji wanadai simba hao waliwavamia mifugo yao na kuila.
Naomba serikali hii idara ya KWS itusaidie wakati wa mchana, watoto wanasumbuliwa wakienda shule.
Hata hivyo, kijiji jirani cha Emarti, kaunti ya Kajiado, uhasama huo huenda ukasuluhishwa baada ya kuanzishwa kwa mradi wa taa zinazong'ara kuwatisha wanyamapori. Ni mradi ulioanzishwa na shirika la WWF kwa ushirikiano na wakfu wa wanyamapori na KWS.
Have set up predator deterrent lights in about 40 homesteads. And within these homesteads, the families have also contributed to the project by lighting up their homes. We hope through this initiative, we are going to reduce the human-wildlife conflict.
Tutashirikiana na watu wa WWF na the Wildlife Foundation na Kenya Wildlife Service ili na wananchi wa hapa na mahali pengine katika sehemu zingine katika Kajiado County, ili tuweze kushirikiana kwamba maboma zaidi yakaweze kufaidika.
Kwa sasa wenyeji wa kijiji cha Mtoronke na viunga vyake wanalitaka shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuingilia kati na kutatua tatizo hilo. Alimanzu, KTN, Nairobi.
Naam, huku baadhi ya magavana wakiendelea kuibua ubishi kuhusu iwapo wenzao waliotajwa kwenye visa vya ufisadi wanafaa kujiondoa ama la, wapo magavana ambao wameanza kunoa makali yao ili kukabiliana na visa vya matumizi mabaya ya fedha za serikali za kaunti kwenye serikali zao. Mapema hii leo, gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka amefanya mageuzi kwenye baraza lake la mawaziri huku akitangaza kanuni mpya za kuongoza utoaji wa tenda za serikali ya Bungoma. Lusaka ameondoa maafisa wake wakuu wa wizara kwenye kamati za tenda, akisema hatua hiyo itahakikisha kwamba hamna mtu anayeshawishi utoaji wa tenda. Vilevile ametangaza uchunguzi kufanywa kwenye Wizara ya Mazingira, Maji na hata Utalii, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Jinsia na Utamaduni pamoja na Wizara ya Afya.
Examine our docket so that we make sure that the final. No, let them. No, I want to, we can have our own session. I will not hesitate to crack the whip and suspend or remove from office any officer who involves himself or herself in corrupt practices, subverts the public interest, or is insensitive to the need to address the triple challenges of redressing poverty, disease, illiteracy that afflicts our people.
Ukosefu wa elimu ndicho chanzo kikuu cha tamaduni za wizi wa mifugo katika kaunti ya Baringo na maeneo mengine ya jamii za wafugaji. Haya ni kulingana na baadhi ya viongozi wa Baringo akiwemo Seneta Gideon Moi ambao wamekariri kwamba elimu inafaa kuenezwa miongoni mwa wenyeji wa jamii hiyo, jambo litakalochangia katika kupatikana kwa suluhu ya kudumu dhidi ya wizi wa mifugo.
Suala la ukosefu wa usalama Baringo linaloletwa na wizi wa mifugo bado halijapata suluhu. Na sasa mbunge wa Tiaty Asman Kamama, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu usalama, na seneta wa Baringo Gideon Moi wamesema suluhu la kudumu litapatikana kupitia ueneaji wa elimu na dini.
And of course, we will ask the clergy people to also bring in evangelization. So in the long term, education will solve, because educated people don't rustle. They would rather participate in other crimes.
Akizungumza na viongozi wa makanisa na machifu eneo la Tiaty, Gideon Moi amewataka kuwa mstari wa mbele kuelimisha jamii, akisema kuwa Tiaty ni eneo lenye rasilimali na lina uwezo wa kuboresha maisha.
Na nimesema, and I'm all on record, nimesema tukijenga shule lazima iende moja na moja na kanisa. We educate them, we give them jobs, we give them a livelihood on what to do.
Viongozi wa makanisa waliohusishwa wameunga mkono hoja za kuboresha sekta ya elimu na dini, ingawa wamedai kuwa tamaduni zimekuwa kigezo kikuu cha kuwafikia hilo.
Werkoi wako na nguvu sana ya kutabiri mambo ya kwamba kuna ng'ombe nyeupe, kuna ng'ombe madawa iko pale Turkana, iko pale Ilchamus, iko pale Tuke. Enda mpaka ulete, alafu anaita vijana na kutuma waenda ulete. Where are these people getting this power? Kanisa tumegundua this is a demonic spirits. Na hakuna jeshi linaweza kupigana na hawa na kuweza, hakuna.
Kwa upande wake, mbunge wa Baringo Kusini Grace Kipchoim hata hivyo amesema kuwa licha ya uwepo wa maafisa wa polisi hali bado haijakuwa shwari.
So we want the government to fast track the opening up of the roads and restoring the schools that were vandalized. They will be back. They also want to go back to their lands.
Kamchemenza, Mbiu ya KTN.
Na tuelekee katika kaunti ya Garissa ni kwamba hoteli moja mjini Garissa imevamiwa kwa kumiminiwa risasi na watu wasiojulikana na maafisa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Hamza Yusuf na maelezo zaidi.
Alama za risasi kwenye kuta hii ya hoteli ya Durdur hapa Garissa ndio inayokukaribisha katika mtaa wa Mali Maden. Yadaiwa kwamba watu waliokuwa wamefunika nyuso waliingia kwa fujo na kuanza kushambulia watu waliokuwa wakila kwenye hoteli hii.
Walikuwa na gari mbili, hata wako wanauliza maswali kitambo, wako wanauliza maswali, wameingia hapo, mimi nilikuwa pale nje kukimbia, nimeona kijana mmoja alikuwa hapa nje amepigwa risasi.
Haijabainika mara moja walikotoka kundi hili la wavamizi. Kulingana na walioshuhudia, shambulizi lilikuwa kama vita vya dunia.
Hapo hoteli iko watu walikuwa nje wakatoroka ndani ya hoteli. Sasa kwa watu wametoroka, hao walisimamisha magari wakachukua chini bale karibu 200 meters walilala kwa barabara na kupiga risasi kila kona.
Waliokuwa karibu na eneo hilo wamesimulia machungu waliopitia mkononi mwa watu hao, ambapo kufikia sasa hawajulikani walikuwa nani.
Vile walikuwa hapa nje wakapiga piga risasi, wakaingia kwa hoteli, watu wa hizi maduka ziko karibu na hoteli wakawatoa wote nje, wakawalalisha pale nje kwa mtaro, kuna maji. Wengine wamekunyisha maji, watu wale wamewalalisha.
Juhudi zetu za kusema na wakuu wa polisi katika eneo hilo hazikufua dafu. Aidha, kile tulipata ni kwamba polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha shambulizi hilo. Hadi sasa hakuna aliyepiga ripoti kuhusu kutoweka kwa jamaa zao. Na mapema hii leo familia za waathiriwa walikuwa na wakati mgumu kutafuta miili ya watu waliotoweka baada ya maiti kuonekana katika eneo moja hapa Garissa.
Sasa hii tunajipanga kwenda huko msituni kutafuta kama kuna maiti. Sasa tumekuwa hivyo tu kutafuta maiti kila
Ya hiyo kitendo na watu ambaye waliuawa hapa, either wamekufa ama wako hai, tunataka maiti mwili yao ama maiti yao.
Mwezi mmoja uliopita, Sheikh maarufu hapa Garissa kwa jina Dawara alipatikana akiwa amenyongwa mjini Embu. Sasa wenyeji wanasema mauaji kama haya yamekithiri hapa Garissa.
Si wananchi tuna support serikali, tunataka tutafute wabaya wote, lakini vile tumeona hizi sasa itakuwa hata sisi tutasema kitu yoyote tukiona, tutasema vile serikali amesema, hatuna habari hata sisi. Hata sisi tutasema hatuna habari, sio? Yes. Tuko pamoja sisi.
Hamza Yusuf Mbiu ya KTN, Garissa.
Na kwenye makala ya Wako Wapi, miongoni mwa nyimbo za kwanza za humu nchini zilizokuwa zikitoa sifa kwa wapiganaji wa uhuru pamoja na uzalendo wa viongozi na sifa za Kenya ni zile zilizotungwa na Mwalimu Enoch Ondego aliyeongoza kwaya wanawake kutoka Kwale kwa jina la Mwakigwena. Je, wako wapi hii leo? Mwanahabari wetu wa Pwani John Juma alimtembelea mtunzi huyo na kiongozi wa nyimbo hizo Enoch Ondego na anasimulia hali yake.
Wimbo uliotungwa Kenya ikiwa nchi changa hadi leo umesalia kurindima masikioni mwa Wakenya, kutumbuiza na kuburudisha, kando na kufunza historia ya taifa, mathalan vita vya ukombozi, uongozi, uzalendo, miongoni mwa dhamira kuu za kudumisha upendo, umoja na amani miongoni mwa Wakenya.
Kenya yetu, Kenya ni nchi ya ajabu. Tuungane sote Kenya, tuwe na umoja. Uhuru wetu wa Kenya tulimwaga
Nyimbo za kwaya hii ya Mwakigwena kutoka kaunti ya Kwale zikawa za kutambulisha sherehe za siku kuu za taifa, mfano sherehe kama hii ya mashujaa katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi.
Kenya ni nchi yetu, tunaipenda sana. Makofi.
Je, wako wapi kwa sasa? Tunamtembelea mtunzi wa nyimbo hizo Mzee Enoch Ondego anakoishi maisha ya upweke kwenye mtaa wa Mtopanga Kisauni, kaunti ya Mombasa.
Maisha yangu sasa ni magumu mno, maana baada ya kubumburushwa kule Likoni, watoto wangu walikatiza masomo. Hakuna mtoto, wale watoto nilionao mwisho ambaye amepata elimu. Basi wako na matatizo. Mimi kupata chakula ni vigumu, naishi vigumu sana. Hata hivi sasa ukiona najipepea hivi, ninafani pale, lakini haiwezi kufanya kwa sababu nimenyang'anywa moto.
Akiwa na umri wa miaka 85, Mzee Enoch Ondego amepofuka macho yake yote. Mguu wake mmoja pia umekuwa mzito baada ya kuugua. Hivyo muda wake mwingi anashinda akiwa humu ndani akisikiliza redio, lakini bado anaimba.
Wimbo huu ni wimbo wa historia, watu wote mnaomba msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa.
Kando na nyimbo zilizotia fora, ametunga na kuimba zaidi ya nyimbo 18 akiwa na kwaya ya Mwakigwena, lakini anasema hana cha kujivunia kama malipo ya kuitumikia Kenya.
Wakaniahidi watanipa shilingi 125 milioni. Mpaka sasa hivi tumepelekana kotini. Walipopata idea mimi nimepoteza macho, mwezi wa 10 wakatupa hiyo kesi, wakasema nilichelewa kuwadai.
Mtumbuizaji wa karibu wa rais mwanzilishi wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta na vilevile rafiki wa karibu.
Alikuwa ananipenda ajabu, na ushauri alionambia mimi niko nao ndani ya moyo.
Lakini hata baada ya kukutana na Rais Uhuru Kenyatta katika Ikulu, angali anasubiri Rais Uhuru kutimiza ahadi aliyompa kuhakikisha amelipwa, ikiwa ni ishara ya shukran kwa jasho lake la kuipa Kenya nyimbo zinazofungamanishwa na historia ya taifa.
Akasema, mimi nitakujengea nyumba. Baba alitaka kukujengea nyumba na waliokuwa mbele yake wakisaidiana naye hawakukujengea, mimi nitakujengea nyumba. Na mimi nikamwambia hiyo ni vizuri, lakini watu wa KBC zile pesa hawajanipa. Sema pesa zako. Akanishika mkono hivi, alikuwa kule akasogea na kiti chake mpaka hapa, akaniambia pesa zako ziko hapa, na kidole chake hivi ziko hapa. Kutoka wakati huo 213 mwezi wa 10 tarehe 21, hizo pesa sijalipwa.
Japo upofu umemnyima uwezo wa kuendelea kutunga nyimbo, dhamira yake ya kujenga makao ya mayatima pamoja na wadi ya kina mama ingalipo. Kwa sasa Mzee Ondego ni mhubiri wa kualikwa katika baadhi ya makanisa aliyoanzisha.
Mashamba yetu tuyalime, tujenge nchi ya Kenya. Uvivu tuwache na ulevi, tujenge nchi ya Kenya.
Mara kwa mara Mzee Ondego ameondoa dhana kuwa waimbaji wa kwaya ya Mwakigwena walifariki.
KTN ndio walianza kugundua mimi niko hai
Asante.
2004.
Washirika wa kwaya hiyo wangalipo, ila kwa sasa ni kina mama wazima wanaowajibikia jamii zao na wamepungukiwa muda wa kuimba kama zamani. Nasaha ya Mzee Ondego ni kuwa
ukitaka kuimba na hasa nyimbo ambazo za kuweza kusaidia generation inayokuja, uwe unafuatilia lile neno vile lilivyoanza, unatunga hivyo, ukienda ukienda mpaka mahali pale liliko.
Kinaya ni kwamba baada ya kutumbuiza Kenya kwa miaka na mikaka, Mzee Enoch Ondego anasalia tu kuwa tajiri wa sifa, lakini maskini wa haki na riziki. Matumaini yake ni kwamba ipo siku atapata haki.
Hata nikifa sasa hivi watatoa sifa nyingi sana. Huyo ndio mwimbaji wa kwanza katika Kenya, amekufa sasa. Sifa, alikuwa mtu hodari sana. Sasa ndio yatakuja hayo. Lakini kukumbuka kama hivi sasa ingekuwa vizuri sana. Serikali inikumbuke, inifanye vizuri.
John Juma, KTN, Mbungoni, Mtopanga.
Naam, ndiposa kwenye makala yangu ya kila wiki kwenye The Nairobian nilitanguliza juma hili kwa kichwa kinachosema mwanadamu hali sifa kashiba, maneno yaliyo wazi hasa kwa mzee Ondego. Kando na hayo, kwenye michezo ni kwamba washikilizi wa kombe la barani Ivory Coast walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya wenyeji wa kombe hilo mwaka huu Equatorial Guinea, huku Nigeria wakipata matokeo sawia dhidi ya wenyeji wao Bafana Bafana huku kwao nyumbani, na hayo yote basi katika mkusanyiko wa soka ya kimataifa.
Kaimu kocha wa Super Eagles Daniel Amokachi alihakikisha vijana wake wa Nigeria mtoka sare ya bao 1-1 dhidi ya vijana wa Sharks Mashaba kwao Kiamboni. Godfrey Oboabona alimfanyia masihara Serero, lakini Jali akapiga penalti hafifu iliyopanguliwa na Daniel Akpeyi. Kiungo wa mbele wa CSKA Moscow Ahmed Musa alipeleka Nigeria kifua mbele zikiwa zimesalia dakika 5. Afrika Kusini ikisawazisha kupitia kwa Bongani Zungu. Fungati ya Ivory Coast ya kutoa kombe la barani imefika tamati yake baada ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya wenyeji wa dimba hilo la barani mwaka huu Equatorial Guinea. Iban Edu alivunja tasa kwa wenyeji.
Could be a chance here. Maybe a surprise lead here. Well taken. What a start! Equatorial Guinea take the lead.
Max Gradel akasawazisha katika kizaazaa cha langoni.
The shot comes in. Alvona keeps it out. And can he get it in there? Finally, they've got the breakthrough. It's Gradel.
Na hatimaye wenyeji wa kombe la Copa America Chile walijipima nguvu dhidi ya vigogo wa zamani Brazil. Chile walikula huu bao 1-0, bao hilo la pekee lilitiwa kimiani na Roberto Firmino baada ya kunegewa pasi safi na Danilo na kumwacha kipa wa Chile Claudio Bravo Taban Binhoi. Hassan Juma, KTN.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, bali natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN kwa hivi sasa. Kwa mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 1 utakapojiunga nami kwenye taarifa za KTN Leo, chaguo lako. Hadi wakati huo basi, kutoka kwangu Ahmed Darwesh na kutakia alasiri njema. Kwa heri.